Ulikaoa kamesimamisha.
Jesus.
Ziko sawa.
Yes.
Leo miaka 3 umekazalisha na watoto wangapi? Tayari zimekuwa chapati.
Come again.
Tayari zimekuwa chapati. Sasa hizo chapati atakaozibeba hizo chapati ni nani? Unamletea nani chapati hizo? Baki nazo. Amununulie nani akusanye chapati zake kifuani? Unataka kuturudishia chapati hizo, nani atazibeba? Ukiona mume wako anakabeba katoto na kanga hivi, anaangalia kama aka kaa kwangu au kuna mtu alinisaidia. Kuwaona wamama wanaong'ang'ana na misiba ya watu, sio ndugu, hawana undugu wowote, lakini mama analia kuliko waliofiwa. Unajiuliza kwa sababu gani? Usikie maneno anayolia. Mungu, umechukua watu wema, umechukua watu wema, umechukua watu wema. Unajiuliza sasa anamaanisha nini? Kumbe moyoni anasema umeniachia, umeniachia yule. Maana yake angetamani wabadilishane marehemu na mume wake. Tunataka jamaa zipone. Watu wako kwenye mateso, nyumba zimeficha siri. Huyu aliye design majengo kuweka matofali, kuweka nini ili watu wasione kinachoendelea ndani, ameficha mambo mengi sana.
What?
Msiwaone watu wako hapa wana mateso mioyoni. Mioyo yao inavuja damu na hawajui mateso ya hizo familia yataisha mwaka gani.
What?
Hawajui. Mwae kuona wamama wanaopiga watoto wao bila makosa?
Yes.
Katoto kanakula makofi ya baba yake. Yaani anaona kumpiga baba yake hawezi. Sasa atakayekula makofi mtoto wake.
No, they will go keep you abeg.
Yaani katoto kanapigwa. Pa, nimesema kalete chumvi. Mtoto anajiuliza, sasa kunituma ndio na kofi juu. Kofi la pili. Pa, umeleta kidogo kichwa kama baba yako. Katoto kamekosa nini? Kama kichwa kinafanana na baba yake, si ndio vizuri? Kama watoto wako angalau unafanana nao, inatupa matumaini. Kwa sababu ngoja niwaambie wanawake, msifikiri tunawaamini 100%. Kama vile mnavyohisi sisi ni wasaliti. Unajua wanawake wote wanaishi kila wanaume ni malaya.
Leo wanaume tumegongwa 10-0. Hiyo ni ukweli. Ukiitisha wanaume 50 hapa, kila mtu asimame na bibi yake, alafu uambie walete picha za 10 years ago ama 5 years ago, uangalie hizo picha alafu uangalie na watu wenyewe, my friend, hautaamini. Wewe unasikia Mgogo anasema a lot of these men walipata bibi zao mtu akionekana presentable, hata matiti ziko zimesimama. Unasikia anasema mtu amezalishwa watoto kama tisa, matiti zimeanguka kama uchumi, na anasema bado ukipata mwanaume anajitetea anasema si yeye. Yaani mi nakwambia huyu Mgogo tena, huyu jamaa hata kumtetea ni ngumu. Kwa sasa hii kama hii ni evidence umepeleka kotini, alafu uangalie facts, waitishe picha zake za hapo awali na za saa hii. Wewe unaona wanaume wataepuka jela kweli? 90% ya watu wote watafungwa kwa sababu mambo wamefanyia watoto wa wenyewe ni Mungu tu anajua. Anyway, after a long time naona Nyako ni kama ako na story.
Be careful about this woman, guys.
Sani ka joka Safaricom. Ang'e ane kaka diang' kony.
Be careful about this lady. Kabla muoshwe vizuri. Mimi niliwacha 10,000 yangu huko nikimhurumia, nikifikiri ni mtu kweli ako stranded.
Oh, poor child.
This woman is not stranded.
What?
She has just found a way to con people now. 3 days ago, nimempatia 10,000.
Hakuna uongo hiyo.
Really?
Be careful with this woman.
Allah.
Na nimeachia hapo. Video zake zote analia.
We don't care.
Karibu nimwitie Jaboma hapo amwanzie biashara. So we are dealing with a con woman. Mimi niliacha huko 10,000 zangu. Na hii huruma mi huanga nayo na watu.
You are stupid.
And I think from there watu wakaanza kumtumia pesa. Kuweni careful na huyu mwanamke.
Women.
Atawaosha. Mshike adabu.
Hiyo ni laana.
I'm so shocked kupatana na video yake ingine akilia online. Hata amepata 10,000 aanzie biashara. She comes crying all the time na stories za wanaume amekoniwa, baba Moro, Oktimre, na anajua kupiga story, utamwamini.
Bwana, nyinyi ni hatari.
Yani anajua kupanga story mpaka unasema, "Hey, this one is worth helping." Anajiita Nyar Samuel na they are huyu ni rafiki ya Ototo. If you know Ototo, Ototo pia anajifanyanga ni Mkristo.
People are not serious.
Ototo ndiye alikuja akamsimamia hapo akamtetea. Nikajua, ah, hawa ni watu wa Mungu.
Funga mdomo yako.
Be careful with this group of people on this app.
Hii tuhusu.
Mi nimeshawaambia mwende mkaseme ninaharibu biashara. And I think the business is very lucrative. Watu wakomboka mbaya mbovu.
Sasa huyu mwanamke Nyako anasema ni nani na alimtoa wapi? Na yeye mwenyewe kwanza shida yake ni gani? 'Cause unajua saa hii ukikaa mbaya utagongwa doo zako. Wewe unasikia Nyako anatuwarn kwa sababu yeye alishanyoroshwa 10K. Alafu nimesikia kwanza hii kolabo inafanywa na pasta fulani wa Legio Maria. Wakishavaa hizo kanzu zao wakuja hapa kwa screen hapa TikTok, watu wanalia seriously, unafikiria nye hao wamefiwa. Kumbe wapi? Nyako anasema watu wasipokaa chonjo wataoshwa vibaya sana. Eh? Kama yeye anasema tu siku 2 alinyoroshwa 10K. Na sasa hiyo huyo mwanamke analia huko TikTok kila mara, oh, sijui amefanya nini. Ndio watu wamtumie pesa. Eh? So Nyako anajua kitu anasema. Anasema huyu ni con woman. Na kona con man fulani ambaye ni pastor ama ni mtu wa kanisa. So saa hii ni Januari. Wacha kila mtu atapambana na hali yake. Mtu atalia kabisa, uone machozi inatoka. Hata anaweza jifunga bandage mwili yote. Kumbe ni plani ya kupata do. So sasa hii lazima ukuwe mjanja. Watoto wanataka kurudi shule, wengine wanatafuta school fees, wengine wanalipa madeni za Christmas. So lazima mbinu zote zitatumika kupata pesa. Na venye Nyako anasema ni ukweli. Huyu ukimwangalia vizuri, huyu ni con woman huyu. Ingawa huyu mtu simjui, lakini mi nikiangalia tu venye ana react nikamkora fulani ka Nairobi.